Baba mchungaji, ni kweli mimi niliahidi kushirikiana nanyi kama ndugu zangu katika dunia hii, katika nchi hii, katika taifa hili, tushirikiane katika upendo na amani. Na niseme tu baba mchungaji, yaliyoniponza mimi leo ni upendo. Mimi nina upendo sana na watu. Upendo ni napenda sana watu, yani upendo kwangu ndo priority. Kwa hiyo nawaheshimu na wapenda sana. Na niwaambie kwa sababu niko mbele ya madhabahu, niwashukuru kwa kunipa nafasi hii. Hata leo nipitia mimi katika nafasi yangu ya umea, niliponzwa na upendo. Nilialikwa, nilienda kwa upendo katika mambo mbalimbali. Baadaye nikakuta nimetegewa na baadhi ya wakubwa wasiokuwa na upendo na ninyi wananchi. Amen. Lakini naamini Mungu mkuu ndio anayepanga kila jambo. Ninajua siku ile nilipigiwa simu sana. Mheshimiwa Meya, uko wapi? Nikamwambia niko chuoni ushirika. Tunakusubiri wewe. Nikabanwa, ikabidi nifanye nini? Niende. Sababu napenda. Hata last time nilipigiwa simu kwenye hii shughuli ambayo naikamilisha leo, nilikuwa mbali sana. Nilitamani niwe na ninyi, lakini nilibanwa nikawa nimeshindwa. Lakini mitego ya wanadamu ilinipitia siku moja. Nikaambiwa wahi kwenye shughuli, kufika nakuta nimeandaliwa shughuli ya watu ambao mliwasikia ninyi. Kitu ambacho ninaamini kama nilikwenda pale nikijua Mungu atanihukumu. Lakini kama nilitegewa na watu, basi Mungu atawahukumu wa watu. Mseme amen. Nawapenda wote. Niwaambie kitu kikubwa duniani ni upendo na ushirikiano. Leo baba mchungaji huyu akipewa magari yote, akipewa nyumba zote, akipewa nguo zote, hawezi kuvaa. Amen. Lazima akae na watu kwa upendo na mshikamano. Mimi nitakuwa mtumishi wenu, nitakuwa kiongozi wenu, niwe diwani siwe diwani, sintaacha kushirikiana na wananchi wa Manispaa ya Moshi. Sintaacha kushirikiana na viongozi wa dini, lakini sintaacha kushirikiana na matajiri na maskini wote. Ninaamini iko siku tutaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku tutatangulia mbele ya nini? Ndio maana Biblia inatuambia tusisikitike na kulia kama tutakuwa na nini? Na matumaini. Tayari yupo ambaye ametangulia kwa ajili ya makao ya milele na si mwingine ni Yesu Kristo. Amen. Niwashukuru sana. Mimi ningewaomba kwa upendo sana. Hata ubeti mmoja baba mchungaji anajua ile 430 inasema tufani inapovuma. Ningeomba tutukumbushe kidogo ile 430. Naomba 430 nijikumbushe kidogo kwa upendo wa mchungaji wetu. Naipenda sana 430, tufani inapovuma, fungu moja tu. Fungu moja. Fani inapovuma sana moyoni mwangu, uonapa kujificha mkononi mwake, unificha, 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 adui hatanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Asante sana. Mungu awabariki sana. Baba mchungaji, niliahidi kutoa mchango wangu ambao nimekumbuka leo ni umenona, na kuanzia leo nitatoa michango iliyonona. Amen. Kwa hiyo niliahidi shilingi 300,000, ninaomba niwakabidhi 300,000 kama ambavyo niliahidi siku za ile siku ya harambee hapa kwa ajili ya mchango wa kwenda kutangaza neno la Mungu. Tunaamini mwenyekiti wa hiyo kamati nilimwahidi.
Mgeni rasmi kwa kuwa yuko hapa hapa ibadani na siku ile alikuwa anazipokea, nikusumbue mgeni rasmi.
Mwana.
Asante.
Samahani kabisa.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mchango wangu niliahidi 300,000 ndio nimekabidhi. Mungu akubariki sana. Amen.
Mshukuru. Asante, Mungu ataendelea kukubariki na kutia nguvu.
Na wewe ni mmoja wao wa kizazi kilichobarikiwa. Mungu akubariki. Asante, asante, asante.